Niambie mdogo wangu.
Kaka, mimi kuna kitu kinanisumbua.
Unaweza ukashirikisha ni kitu gani hicho?
Kaka, mimi kuna ndoto imekuwa ikinisumbua sana.
Ndoto inakusumbua? Unaweza kuniambia juu ya hiyo ndoto?
Huwa naota kuna mtu ananikaba na imekuwa ikijirudia mara kwa mara.
Unaota mtu anakukaba. Sikia mdogo wangu, nikwambie kitu. Unajua binadamu kamili ambaye amekamilika ni lazima aote ndoto, kwa sababu pindi tunapolala binadamu uhalisia matukio anayofanya pindi anapokuwa hajalala huwa anajirudia ndotoni. Kwa hivyo uhalisia wa binadamu anapolala ni lazima aote njozi. Kikubwa tu ni kushauri, labda punguza mawazo, na kingine usifanye kazi kupindukia, kama unavyonielewa. Hiyo itakusaidia kuota ndoto nzuri tu. Labda nikuulize, hauna mpango wa kuota ndoto ukiwa unakula? Ni hilo tu mdogo wangu.
Lakini kaka, huyo mtu ambaye naota ananikaba ni wewe.
Asemaje wewe mtoto?
Yaani toka uondoke uende mjini, hujawahi kupiga simu wala kuwaza ati kuna familia umeiacha hapa. Umefuata nini hapa? Hmm? Kuna kitu umesahau hapa?
Mzee, pindi nilipofika mjini niliibiwa simu yangu, kitendo kilichosababisha nikaishi maisha magumu sana. Na hivi ninavyokuambia, pesa yenyewe tu ya kufika hapa nimechangiwa mzee.
Sawa.
Mzee, kimempata nini dada?
Hebu peleka begi ndani.
Naisitengwa na dunia, so kwa magumu nayopitiaga, nayopitiaga. Furaha yangu imepotea, nuru machoni pangu.
Eh? Hebu rudia tena. Nimesema rudia tena. We mtoto wewe, sasa naona umekuwa, si ndio? Umeota makucha. Ndio maana yake. Yaani umekuwa umeota makucha. Hivi ulishawahi kujifikiria? Nashindwa kuchukua humu ndani kisu nikakuchoma ukapoteza maisha, ukapotea kwenye kabisa kwenye hii dunia. Eh? Au mimi nashindwa kutumia nguvu zangu nilizonazo nikakunyonga ukafa. Humu ndani si tunakaa wawili? Eh? Tunakaa wawili mimi na wewe. Nashindwa hata kuwekea sumu kwenye chakula. Sikiliza. Sikiliza. Ole wako hili swala nilisikie kwa mtu yote huko nje. Nitakuvunja vunja.
Fumbo.
Siku nyingine kama huna jambo la kuniambia, usiniite hapa. Yaani ulivyo mpumbavu, unanitoa ndani unanileta hapo unakuja kuniambia mambo ya kipumbavu. Wewe mtoto mshenzi sana.
Nalifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza kwa nini furaha yangu naiona ndotoni. Mwenyezi Mungu tuepushe na mabara, ona tunalia bila takujua wa kumlilia nani.
Huyu jamaa saizi wala haniwezi.
Huyu jamaa
Ilikuwa zamani. Wewe mwenyewe si unaona game ile hapa. Sasa hili kuna kushinda hapa.
kama alikuwa
Hata siku zote mwenda pole ndo huwa hajikwai.
Ajikwai sio kwa hivi babu. Sijui unaona.
huyu jamaa
Nini?
Wewe uko upande wangu wewe.
mimi nishaambia hapa bwana jambo huyu ndo sasa hivi huyu si kakaangu huyu.
Yaani wewe anikubaliki huyu.
Yeye mwenyewe anafahamu kwamba mchezo wangu ni wa hatari, sichezi kwa kubahatisha.
Wangu pamoja na kumpiga hivi hata mko mnanishabikia.
Na wewe piga piga.
Sasa mimi usipapiga, si nishazoea kumpiga huyu.
Sasa tuone wenzako.
Sio huyu. Alijaisha ile game.
Huyu ni master.
Siku zote wakimya wote tunakuwa washindi muda wote.
Ah, sasa hapa alijaisha.
Ila na wewe sio mbaya.
Uwezi ukaona tu salama.
Hizi karibuni maembe.
Asante. Naye unapigwa huko alafu yeye analeta maji.
Wewe hata ametepeta wewe naye.
Ah, maembe mazuri bale.
Nirudije?
Tunao nimeyabakisha, nimeyatoa kule.
Mbona
Wewe moja.
Au si
Tulie sisi.
wote wapewe.
Leta.
ila dada dharau na wakati wewe mwenyewe upo.
Sisi ndo mwenyeji huyu. Leta moja.
Alisaidie sasa wale pia.
Aisee.
Dada kijijini.
Eh.
Una nimalize hapo. Wewe naye onekana saizi.
Umalize kweli?
Ah, mimi nipo
Upo wapi watu sasa kuanza.
Kiasi chako.
sasa hivi yani.
Ndio chukua yako hautajia baadaye. Ujana wewe vipi wewe?
Hivi. Kumbe jamani.
Kifunzo.
Mbona baada ya kuniona wameondoka?
Hapana. Huu muda wa mechi wameenda kumalizia kipindi. Wala tayari ndio isha.
Nalifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza furaha yangu naiona Najiuliza, Mwenyezi Mungu tuepushe na mabala, ona tunalia bila takujua. Mungu Baba.
Vipi rafiki yangu, mbona unakaa kama una mawazo? Kulikoni?
Ndiyo rafiki yangu, kuna mambo yamekuwa yakinisumbua sana kwenye maisha yangu.
Mambo gani?
Kuna ndoto huwa naota inanitisha sana, na ni ndoto ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Huwa naota kakaangu ananikaba, na nikijaribu kumwelezea anakuwa mkali sana.
Unataka kuniambia kakako anafahamu hili swala?
Ndiyo, nahisi anafahamu.
Lakini ulifanyia uchunguzi kwanza. Aya, aya, poa, karibu tena.
Fumbo la kijiji chetu isitengwa na dunia, soko magumu nayopitiaga, nayopitiaga. Kuna wakati nakata tamaa, nakata tamaa, nakata tamaa. Furaha yangu imepotea moyoni mwangu.
Inakupaswa ufanye haraka kuikamilisha hii kazi. Muda tuliobaki nao ni mchache, na usipoikamilisha hii kazi itagharimu maisha yako.
Mzee, nimefanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Kila kazi ulikuwa ukinituma ilikuwa inakuwa nyepesi sana kwangu, lakini hii kazi nimejikuta inakuwa ngumu sana. Kila napojaribu najikuta nashindwa, na sio kushindwa tu, naona kama tumeanza kushtukiwa, na sio kutushtukia tu.
Mzee, sio kila swali lina majibu yake, na inakupasa ukae kimya ili kuikomboa nafsi yako.
Mwenyezi Mungu tuepushe na mabala, ona tunalia bila takujua. Mungu Baba tuepushe na ili bala, nyuma hatuoni, mbele hatuoni. Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji
Free audio post-production by Alphonic.com. Phonic.com. Phonic.